Biashara nafanya visite kwanza ya magharibi shamba. Bo, kuna kipindi nakwaka navuna na kuna vitu nalomba kuvuna kukata na kisu, msione niko na kisu, mniogope. Nakuja kushamba yangu magharibi. Nyanya inaanza kupamba. Acha kwanza nitoe hiki kiko kwa chini sana. Mais sikukuwa kwa objectif ya biringanya, nilikuwa tu kuja kutoa. Viens ici, Steve. Avance ici. Parce que je veux que les gens baone gisi niko naanza kuvuna kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu. Raha ya kulima, raha ya kulima, kulima kuna raha yake, kulima kuna raha yake. Vraiment napenda sana kulima, ndio avantage ya kulima parce que nitakula vitu benye nilipanda, benye nililima, benye nitapika na confiance. Unaona gisi mahindi inapamba huko, unaona presque 3 jours passés nilikuya nikavuna nzima nyanya et puis à chaque 3 jours il faut que je récolte, à chaque 3 jours il faut que je récolte parce que vinapamba imoya ya ajabu, ni kukosa muda tu. Donc kila 2 jours nitakuwa nakuya kuvuna vuna. C'est pourquoi nakuwa nawaambia sol ya Canada ni sol yenye iko fertile en tout cas. Kutokufanya jardin yako Canada kama uko na terrain, bwana, ni uvivu wako, lakini itaweza kuwa ya mzuri sana, inakuwa na exercice yako ya kufanya muiti. Unasikia? Montre ici, Steve. Unaona? Donc hivi nilianza kuvuna presque trois fois hivi nakuya kuvuna ma aubergine. Là aussi il y a des tomates. Je vais enlever ça parce que c'est déjà mis. Donc unaona kama gisi niliwaambia, mon jardin c'est changa changa, c'est swaga. Il y a toutes sortes de mélanges. So ici je vais enlever combien? Hapa bon, hapa naacha, hapa nitoa jana. Wow. Montre ici papa, montre ici. Il faut que batu baone kazi ya mikono yangu. Baone kazi ya mikono yangu. So mwe peke mliona ni juste comme plante mbili za aubergine. Nilishakuwa na aubergine ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay. Can I make 10? No. So okay, naacha hivyo, I cannot make 10. So it's like kuimoya nilitoa 3, ingine nikatoa 4, ingine nikatoa 2. So I make 10. So hii kisu unailetaga peut-être juu ya kukata matembele, lakini hello, how are you? Good. I just come to harvest it today.
Oh, good.
Yeah. So
This year the garden is not so good.
it's clean. I told you this year I have to work hard on my garden, and God respond
That's good.
for me. Yeah.
You really did very well this year.
It looks like see, you see the corn?
Yeah, yes,
Wow. Mnaona mihindi na pamba imwe ya ajabu.
very well. This year you have time for it. Eh?
You know, last year I went vacation and my wife, she was so busy.
Okay, okay.
But this year I said, no, before to go vacation, I have to focus first on my garden.
Yeah.
That's why my garden is very clean.
Okay. Yeah.
So matembele hii tulitoa 3 jours passés, tunangoela tena peut-être weekend, na kinitaweza kuambia yo, I know my people in Toronto, bateja yangu wenye bako Quebec, najua mnapenda mazao yangu sana, lakini Quebec ni mbali, na kama gisi nawaambiaga jardin iko ya kabambi sana. Privilege ya bateja yangu inakuwa ni watu ya Ottawa. Kweli niko napata recommande, niko napata macommandes ya matembe, surtout matembele benye bako Toronto, benye bako Quebec City, bako Montreal, benye bako même États-Unis, kwa sababu watu wako naniuliza koma bapate matembele États-Unis. Kweli najua mnanisapoti sana, lakini bahati mbaya kuko mbali sana, kufanya livraison sio rahisi. Kama uko na mtu wa Ottawa atakuja kwako Toronto wala Quebec City wala Montreal, ndio tutaweza kucommander matembele. Na kuna mtu aliniulizaga koma shamba yangu iko propre nini, niko napalilia na nini, niko natia dawa juu ya majani juu ya nini. Akasema hapana, mimi sipaki natia dawa mshamba yangu quel que soit nini, mais sauf nakuwa nachukua bidii ya kupalilia shamba yangu paske napenda shamba yangu sana tena sana tena sana. Ndio hii exercice nafanya kila wakati. Unaona hata jirani hapa ameniambia, "Bwana, shamba yangu mbona iko propre?" Kasema ya anakuwa anachukua muda kwa kila wakati, nikikuwa na muda tu nakuja ku clean shamba yangu, nikikuwa na muda nakuja ku clean shamba yangu. Mbo mvula inaanza kunyesha, siwezi kuwaonyesha shamba yote, lakini shamba iko propre na vitu vinapamba kabisa, yaani nyanya zinapamba, matembele inapamba, mihindi inapamba, aubergine inapamba. Sasa waambia kila kitu chote sauf manani maboga ndio iko nani mzuri, ilikuwa affecté kabisa. Donc nikiwaonesha ewa aubergine iko mote mihindi, je pense que mba mwezi wa mwisho wa mwezi nitatoa mihindi. Aubergine na aubergine itafika mpaka mwezi wa 10 nikingali navuna. Okay, mvula ilishaanza, video haiwezi kuwa ya mrefu, nipata kabisa kufanya little tour in my garden and I love my garden. Napenda kulima. Kulima kwanza ni passion yangu na nakuwa na profit experience parce que mimi kulima ni passion yangu, kufuga ni passion yangu, si tu kulima, napenda budongo. Mwendelee kufuata video zangu na muendelee kulike na kushare. Merci.